Past Simple Tense Swahili questions is the topic for today. Hello, today we are going to have 30 questions using the past simple tense and we'll show how one can answer them. Some of these sentences can be answered by a simple yes or no. However, in this session, we are going to show how to answer with a sentence that is asked. In some sentences, we have included the yes and no at the beginning of a sentence. Karibuni sana. At number one, this is what we have. Jana uliwahi kuamka? This is a question in the past simple tense, meaning did you wake up early yesterday? Jana uliwahi kuamka? Did you wake up early yesterday? Ndiyo, niliwahi kuamka. Yes, I woke up early. Ndiyo, niliwahi kuamka. Yes, I woke up early. Hapana, sikuwahi kuamka. Hapana, sikuwahi kuamka. Or you can say nilichelewa kuamka. This means no, I did not wake up early. Or I woke up late. Sikuwahi kuamka, I did not wake up early. Nilichelewa kuamka, I woke up late. Ulilala vizuri? Did you sleep well? Ulilala vizuri? Did you sleep well? Ndiyo, nililala vizuri. Yes, I slept well. Ndiyo, nililala vizuri. Yes, I slept well. Hapana, sikulala vizuri. Hapana, sikulala vizuri. Or you can say nililala vibaya. Sikulala vizuri, I did not sleep well. Nililala vibaya, I slept badly. Ulipata kifungua kinywa leo? Ulipata kifungua kinywa leo? Did you have breakfast today? Did you have breakfast today? Kifungua kinywa is breakfast. Nilipata kifungua kinywa asubuhi. Nilipata kifungua kinywa asubuhi, meaning I had breakfast in the morning. Asubuhi, in the morning. Sikupata kifungua kinywa asubuhi. Sikupata kifungua kinywa asubuhi. I did not have breakfast in the morning. I did not have breakfast in. Ulifurahia mlo wako? Did you enjoy your meal? Ulifurahia mlo wako? Did you enjoy your meal? Ndiyo, nilifurahia mlo wangu. Ndiyo, nilifurahia mlo wangu. Yes, I enjoyed my meal. Yes, I enjoyed my meal. Hapana, sikufurahia mlo wangu. Hapana, sikufurahia mlo wangu. No, I did not enjoy my meal. No, I did not enjoy my meal. Ulipiga mswaki asubuhi? Or you can ask, ulisafisha meno yako asubuhi? These two sentences in English can be translated as, did you brush your teeth in the morning? The Swahili sentence differ, but the English sentence is the same for both sentences. Ndiyo, nilipiga mswaki asubuhi. Or you can say ndiyo, nilisafisha meno yangu asubuhi. Meaning, yes, I brushed my teeth in the morning. Yes, I brushed my teeth in the morning. Hapana, sikupiga mswaki asubuhi. Hapana, sikupiga mswaki asubuhi. Or hapana, sikusafisha meno yangu asubuhi. Hapana, sikusafisha meno yangu asubuhi. No, I did not brush my teeth in the morning. Part 6. Ulikutana na rafiki zako jana? Ulikutana na rafiki zako jana? Did you meet your friends yesterday?
Did you meet your friends yesterday? Ndiyo, nilikutana nao. Ndiyo, nilikutana nao. Yes, I met them. Yes, I met them. Hapana, jana sikukutana na rafiki zangu. Hapana, jana sikukutana na rafiki zangu. Meaning, no, yesterday I did not meet my friends. No, yesterday I did not meet my friends. 7. Je, uliwapigia simu wazazi wako hivi karibuni? Je, uliwapigia simu wazazi wako hivi karibuni? Did you call your parents recently? Did you call your parents recently? Hivi karibuni is recently. Ndiyo, niliwapigia simu juzi. Ndiyo, niliwapigia simu juzi. Yes, I called them the day before yesterday. Yes, I called them the day before yesterday. Juzi is the day before yesterday. Hapana, sijawapigia simu muda mrefu sasa. Hapana, sijawapigia simu muda mrefu sasa. No, I have not called them for a long time now. No, I have not called them for a long time now. Jana jioni ulikwenda kutembea? Jana jioni ulikwenda kutembea? Did you go for a walk last evening? Did you go for a walk last evening? Ndiyo, nilikwenda kutembea kwa dakika 20. Ndiyo, nilikwenda kutembea kwa dakika 20. Yes, I walked for 20 minutes. Yes, I walked for 20 minutes. Dakika 20 is 20 minutes. Hapana, sikwenda kutembea, nilikuwa najisikia uvivu. Hapana, sikwenda kutembea, nilikuwa najisikia uvivu. No, I did not walk. I was feeling lazy. At number 9 we have ulipaka poda usoni kwako? Ulipaka poda usoni kwako? Did you put powder on your face? Did you put powder on your face? Ndiyo, nilipaka kidogo tu. Ndiyo, nilipaka kidogo tu. Yes, I did put just a little bit. Yes, I did put just a little bit. Hapana, sikupaka poda usoni kwangu. Hapana, sikupaka poda usoni kwangu. No, I did not put on powder on my face. No, I did not put on powder on my face. Ulijua kwamba mimi ni Mtanzania? Ulijua kwamba mimi ni Mtanzania? This question can be also asked as ulijua kama mimi ni Mtanzania? Ulijua kama mimi ni Mtanzania? So you can leave it or you can use either of the two, kwamba or kama. You can also leave it by saying ulijua mimi ni Mtanzania? Did you know that I am Tanzanian? Did you know that I am Tanzanian? Ndiyo, nilijua wewe ni Mtanzania. Ndiyo, nilijua wewe ni Mtanzania. But you can also add kwamba and say ndiyo, nilijua kwamba wewe ni Mtanzania. Yes, I knew that you are Tanzanian. Yes, I knew that you are Tanzanian. And the answer, you can also, in English, you can also reply as yes, I knew you are Tanzanian, without using the word that in the bracket. Hapana, sikujua wewe ni Mtanzania. Or hapana, sikujua kama wewe ni Mtanzania. No, I did not know that you are Tanzanian. But you can also say, I did not know you are Tanzanian. Number 11. Ulipanda basi asubuhi hii kuja hapa? Ulipanda basi asubuhi hii kuja hapa? Did you take a bus this morning to come here? Did you take a bus this morning to come here? This is the question and the answers are ndiyo, nilipanda basi kuja hapa asubuhi hii. Ndiyo, nilipanda basi kuja hapa asubuhi hii. Yes, I took a bus to come here this morning. Hapana, sikupanda basi.
nilikuja kwa treni. Hapana, sikupanda basi, nilikuja kwa treni. No, I did not take a bus. I came by train. Ulikwenda shuleni? Did you go to school? Ndiyo, nilikwenda shuleni kumchukua mtoto wangu. Ndiyo, nilikwenda shuleni kumchukua mtoto wangu. Yes, I went to school to pick my daughter. Yes, I went to school to pick my daughter. Hapana, sikwenda shuleni, nilikwenda hospitali. Hapana, sikwenda shuleni, nilikwenda hospitali. No, I did not go to school. I went to hospital. I did not go to school. I went to hospital. Sikwenda shuleni, nilikwenda hospitali. Ulichota maji kutoka kisimani? Did you fetch water from the wall? From the well? Ulichota maji kutoka kisimani? Did you fetch water from the well? Ndiyo, nilichota maji kutoka kisimani. Yes, I fetched water from the well. Ndiyo, nilichota maji kutoka kisimani. Yes, I fetched water from the well. Hapana, sikuchota maji kutoka kisimani. Nilichota kutoka kwenye bomba. Hapana, sikuchota maji kutoka kisimani. Nilichota kutoka kwenye bomba. No, I did not fetch water from the well. I got it from the tap. Ulisoma chuo kikuu? Or you can ask, ulifika chuo kikuu? Or ulikwenda chuo kikuu? Meaning, did you go to university? Ndiyo, nilifika chuo kikuu. Or he can say, ndiyo, nilisoma chuo kikuu. Or ndiyo, nilikwenda chuo kikuu. Meaning, yes, I went to university. Hapana, sikufika chuo kikuu. Or hapana, sikusoma chuo kikuu. Or hapana, sikwenda chuo kikuu. No, I did not go to university. No, I did not go to university. Ulifaulu vizuri? Ulifaulu vizuri? Did you get good grades? Did you get good grades? Ndiyo, nilifaulu vizuri. Or ndiyo, nilipata alama nzuri. Meaning, yes, I did well. Or you can say, yes, I got good grades. Hapana, sikufaulu vizuri. Or hapana, sikupata alama nzuri. No, I did not do well. No, I did not do well. Or no, I did not get good grades. Number 16. Ulifurahia utoto wako? Did you enjoy your childhood? Ulifurahia utoto wako? Did you enjoy your childhood? Ndiyo, nilifurahia utoto wangu. Kumbukumbu nzuri. Ndiyo, nilifurahia utoto wangu. Kumbukumbu nzuri. Yes, I enjoyed my childhood. Good memories. Yes, I enjoyed my childhood. Good memories. Hapana, sikufurahia utoto wangu. Hapana, sikufurahia utoto wangu. Meaning, no, I did not enjoy my childhood. I did not enjoy my childhood. Ulikuwa na marafiki wengi ulipokuwa mtoto? Did you have many friends as a child? Ndiyo, nilikuwa na marafiki wengi. Yes, I had many friends. Hapana, sikuwa na marafiki wengi. Or you can say, hapana, nilikuwa na marafiki wachache. Meaning, no, I did not have many friends. Or I did not have, I did not, I have, I had. Uliweka akiba ya fedha ya kutosha mwaka jana? Did you save enough money last year? Ndiyo, niliweka akiba ya kutosha. Yes, I saved enough money. Hapana, sijaweka akiba ya chochote. No, I did not save anything.
Ulipaka hina wakati wa sherehe za harusi? Ulipaka hina wakati wa sherehe za harusi? Did you apply henna during wedding ceremony? Did you apply henna during wedding ceremony? Ndiyo, nilipaka. Huo ni utamaduni wetu wa Swahili. Ndiyo, nilipaka. Huo ni utamaduni wetu wa Swahili. Yes, I applied. That is our culture, Swahili people. Hapana, sikupaka hina. No, I did not apply henna. Ulitoboa pua yako? Did you pierce your nose? Ndiyo, nilitoboa pua yangu. Yes, I pierced my nose. Yes, I pierced my nose. Hapana, sikutoboa pua yangu. Hapana, sikutoboa pua yangu. No, I did not pierce my nose. Ulisoma magazeti wiki hii? Or you can ask, ulisoma magazeti juma hili? Did you read newspapers this week? Ndiyo, nilisoma magazeti ya siku na gazeti moja la wiki. Yes, I read daily newspapers and one weekly newspaper. Hapana, sikusoma gazeti hata moja. No, I did not read even one newspaper. Number 22. Ulifanya mazoezi mwezi uliopita? Ulifanya mazoezi mwezi uliopita? Did you exercise last month? Did you exercise last month? Ndiyo, nilifanya mazoezi mwezi mzima uliopita. Ndiyo, nilifanya mazoezi mwezi mzima uliopita. Yes, I did exercise for the whole of last month. Hapana, sikufanya mazoezi. Nitafanya mazoezi mwezi ujao. No, I did not exercise. I'll exercise next month. Uliangalia televisheni jana usiku? Did you watch television yesterday night or last night? Ndiyo, niliangalia televisheni mpaka nikalala. Ndiyo, niliangalia televisheni mpaka nikalala. It means yes, I watched television until I fell asleep. Hapana, sikuangalia televisheni, nilikuwa na usingizi. Hapana, sikuangalia televisheni, nilikuwa na usingizi. No, I did not watch television. I was sleepy. Ulivaa wigi ukiwa chuo? Did you wear a wig at the college? Ndiyo, nilivaa mawigi ya rangi tofauti tofauti. Yes, I wore different colors of wigs. Hapana, sikuvaa wigi, nilivaa kofia. Hapana, sikuvaa wigi, nilivaa kofia means no, I did not wear a wig. I wore a hat. I wore a hat. Ulipika chakula cha mchana jana? Ulipika chakula cha mchana jana? Did you cook lunch yesterday? Did you cook lunch yesterday? Ndiyo, nilipika chakula cha mchana jana. Ndiyo, nilipika chakula cha mchana jana means yes, I cooked lunch yesterday. Hapana, sikupika chakula cha mchana jana. Nilipika juzi. Hapana, sikupika chakula cha mchana jana, nilipika juzi. No, I did not cook lunch yesterday. I cooked the day before yesterday. No, I did not cook lunch yesterday. I cooked lunch the day before yesterday. Uliandika maswali haya? Did you write these questions? Uliandika maswali haya? Did you write these questions? Ndiyo, niliandika maswali haya. Ndiyo, niliandika maswali haya. Yes, I wrote these questions. Yes, I wrote these questions. Here it is wrote, not wore. Hapana, sikuandika maswali haya.
Sijui aliyeandika. Hapana, sikuandika maswali haya. Sijui aliyeandika. No, I did not write these questions. I don't know who wrote them. 27. Yeye alikuwa nani? Who was he or who was she? Yeye alikuwa askofu. He was a bishop. Wao walikuwa nani or wao walikuwa akina nani? Who were they? Wao walikuwa vinyozi. They were barbers. Wao walikuwa vinyozi. They were barbers. Hii ilikuwa nini? What was this before? Hii ilikuwa nini? What was this before? Hii ilikuwa birika. This was a kettle before. Hii ilikuwa birika. This was a kettle before. Hizi zilikuwa nini? What were these? Hizi zilikuwa nini? What were these? Hizi zilikuwa ndizi mbichi. Hizi zilikuwa ndizi mbichi. These were unripe bananas. These were unripe bananas. Hizo zilikuwa nini? Hizo zilikuwa nini? What were those? What were those? Hizo zilikuwa sindano. Hizo zilikuwa sindano. Those were needles. Those were needles. Alitumia simu yako? Did she use your phone or did he use your phone? Ndiyo, alitumia simu yangu. Yes, she used my phone or yes, he used my phone. Hapana, hakutumia simu yangu. No, she or he did not use my phone. Je, uliweza kuoka mikate? Can you bake bread? Could you make bread? Ndiyo, niliweza kuoka mikate. Yes, I baked. I could bake bread. Hapana, sikuoka mikate, nilipika vitumbua. No, I did not bake bread. I cooked vitumbua. Ulipenda kusafiri? Did you like traveling? Ulipenda kusafiri? Did you like traveling? Ndiyo, nilipenda kusafiri. Yes, I liked traveling. Ndiyo, nilipenda kusafiri. Yes, I liked traveling. Hapana, sikupenda kusafiri na sijawahi kusafiri kabla. Hapana, sikupenda kusafiri na sijawahi kusafiri kabla. No, I did not like traveling and I had never traveled before. Ulikuwa na furaha? Were you happy? Ndiyo, nilikuwa na furaha. Yes, I was happy. Ndiyo, nilikuwa na furaha. Yes, I was happy. Hapana, sikuwa na furaha hata kidogo. Hapana, sikuwa na furaha hata kidogo. No, I was not happy at all. No, I was not happy. Ulikuwa na ndugu yeyote? Did you have any siblings? Ulikuwa na ndugu yeyote? Did you have any siblings? Ndiyo, nilikuwa na ndugu. Yes, I had siblings. Ndiyo, nilikuwa na ndugu. Yes, I had siblings. Hapana, sikuwa na ndugu hata mmoja. Hapana, sikuwa na ndugu hata mmoja. Means no, I did not have even one sibling. No, I did not have even one sibling. Uliongea Kiswahili? Did you speak Swahili? Ndiyo, niliongea Kiswahili fasaha. Yes, I spoke fluent Swahili. Hapana, sikuongea Kiswahili. No, I did not speak Swahili. And that is the end of today's session. Do you have any question? Do you have any recommendation on the coming topics? Please comment below.